Ni dondoo za magazeti zinazokuja kwako katika channel yetu pendwa hii ambayo utaendelea kufuatilia taarifa mbalimbali za kijamii na michezo mbalimbali na taarifa mbalimbali. Nikamata gazeti la Mwananchi kwenye vichwa vinasema vita dhidi ya VVU yatoa matumaini. Mwananchi bado nasema kwamba Samia ayavaa mataifa tajiri yatekeleze ahadi. Vita makada CCM kusaka uwenyekiti. Vistula ya upasuaji changamoto mpya kwa wajawazito. Hilo ni gazeti la Mwananchi na liacha gazeti la Mwananchi na kuja kwenye gazeti la Nipashe michezo inasema Simba Yanga fanyeni kweli. Shime bahati imetubeba. Nikiachana hiyo na kuja kukamata gazeti la Habari Leo nasema Samia tabia nchi yaumiza pato la taifa. Rais Samia amesema tabia nchi yaumiza pato la taifa. Tanzania kuitisha mkutano nishati safi ya kupikia COP 24 28. Mahakama EAC yatupa pingamizi mradi wa EACOP. Maambukizi mapya VVU yapungua, kufubaza kufikia 78%. Na acha na gazeti hilo na kimbilia Habari Leo tena upande wa michezo anasema Yanga Simba mtegoni ligi ya mabingwa. Yanga na Simba mtegoni ligi ya mabingwa. Kwenye michezo tena Habari Leo inasema kwamba Tanzania yabaki nafasi 121 viwango vya FIFA. Nikamata tena gazeti la Uhuru, CCM yaibana serikali mgao wa umeme nchini. CCM yaibana serikali mgao wa umeme nchini. Kwenye Uhuru, gazeti la Uhuru bado inaendelea kusema kwamba Kikwete aguswa uboreshaji sekta ya elimu. Gazeti la Uhuru pia inaelekea Chatanda ataja mafanikio siku 365 za uongozi wa UWT. Kwenye gazeti la Uhuru bado tunaendelea kusema kwamba maambukizi mapya ya ukimwi yapungua nchini. Rais Samia atoa tahadhari mabadiliko ya tabia nchi. Luhemeja aanika faida ya ujenzi kiwanda Mkulazi. Na achana na gazeti hilo na ingia kwenye gazeti la Uhuru upande wa michezo anasema Yanga Simba leo kufa au kupona. Yanga Simba leo kufa au kupona. Nikiachana na gazeti hilo la Uhuru michezo naingia gazeti la Machinga anasema kwamba Samia kuzindua programu nishati safi ya kupikia. Shilingi bilioni 11 kujenga daraja Bibi Titi Rufiji. Shilingi bilioni 11 kujenga daraja Bibi Titi Rufiji. Nikikamata gazeti la Wamachinga Sport inasema kwamba Simba kuivaa Galaxy leo. Singida Fountain Gate sare 2-2 na JKT Liti. Tabora United ya walamba Mtibwa Sugar 2-1. Yanga kukipiga na Al Hilal kwa Mkapa. Nikamata gazeti la Mwanahabari, Rais Samia kuokoa afya ya akina mama Afrika. Maambukizi ya ukimwi yazidi kupungua, huyo ni Kassim Majaliwa. Tanzania na Malawi kuingia makubaliano katika sekta ya usafirishaji. Nikiachana gazeti la Mwanahabari naingia katika gazeti la Mwanahabari hilo hilo upande wa michezo, anasema Yanga Simba kwenye kilabu kigumu leo. Yanga Simba kwenye kibarua kigumu leo. Hapo hapo kwenye upande wa burudani na muziki anasema Harmonize awafunika Diamond na Mbosso kusikilizwa Boomplay. Huo ndio mwisho wa magazeti yetu katika siku ya leo. Endelea kutufuatilia katika chaneli hii pendwa.